Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuendelea kukumbushana kunako baadhi ya mambo ambayo watu huyakosea au watu wanakwenda kinyume na suna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tunaingia katika mukhalafa wa 29 ambao ni mukhalafa wa masala ya itikafu, kupuuzia itikafu. Watu wengi wamepuuzia itikafu, wanakuwa hawaingii itikafu, na ilhali hichi ni kitu muhimu sana ambacho chamsaidiza mwanadamu kuwa karibu na Mola wake. Itikaf maana yake al-iqamatu fi al-masjidi biniyati taqarrubi ila Allah azza wa jalla laylan kana au nahara. Itikaf maanahu ni kukaa msikitini, kukaa msikitini kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe ni mchana au iwe ni usiku, yote yakubaliwa kwamba kuwa ni itikafu kutokana na nia yako ambayo utakuwa umenuia wewe mwenyewe. Hayo utapata kwenye kitabu Al-Muhalla cha Ibn Hazmi na kwenye kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama na kwenye kitabu cha Ihkamul Ahkam cha Ibn Daqiq al-Eid na kadhalika kwenye kitabu Siyam, kwenye Sharh al-Umda kitabu Siyam cha Ibn Taymiyyah, kadhalika kwenye Majmuu Fatawa Ibn Baz, kadhalika kwenye Majmuu Fatawa Rasail al-Uthaymin. Utakutana masala hayo ya itikafu kwa faida nyingi zaidi, mtu aweza tembelea huko. Itikafu hii ina malengo yaliyokuwa makubwa sana, malengo mengi sana. Moja miongoni mwa malengo ya itikafu, kwanza, mtu moyo wake akuwa ameuambatanisha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake anakuwa ameuambatanisha na kumtii subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, afkari zake zote zitaelekea katika kumtii Allah, zitaelekea katika masala ya itikafu tu. Jambo la tatu, mtu anakuwa amejitenga pa peke yake kwa ajili ya kumsogelea Mola wake. Jambo la nne, mtu anakuwa amejiweka mbali na shughuli za kiubinadamu, shughuli za wabinadamu zote anakuwa amekaa nazo mbali kwa ajili tu ya kumsogelea Mola wake. Kwa hiyo itikafu bila shaka ni sunna kwa wanamume na wanawake. Mwanamume anaingia itikafu, pia mwanamke anaingia itikafu, na hili lipo katika makubaliano, itifaki ya madhehebu yote manne: madhhabu ya Hanafia, madhhabu ya Malikia, madhhabu ya Shafiia, madhhabu ya Hanbali, hadi na baadhi ya wanazuoni wakanukuu ijma, makubaliano ya wanazuoni wote kwa ujumla wamekubaliana kwamba itikafu ni sunna. Ukitizama kitabu al-Ijma' cha Ibn Munthir, kadhalika ukitizama Tamhid ya Ibn Abdul Barri na vinginevyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, watu tumepuuzia sana suala la itikafu. Tena hasatan itikafu ifanyike kunako kumi la mwisho, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ibn Umar ambayo ameipokea Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashara al-awakhir min Ramadan, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa anaingia itikafu kunako kumi la mwisho la Ramadhani, kumi la mwisho la Ramadhani. Ila wapo wengi ambao kumi hili hawakujishughulisha, si itikafu hawakuingia, si ibada binafsi hawakujishughulisha nazo, dunia imewatawala. Kwa hiyo tutanabahi, ambaye imempita mwaka huu, Allah akimpa Uhai akaidiriki Ramadhani ya mwaka ujao mpaka kipindi cha itikafu, basi jitahidi mwanadamu kuingia itikafu, utapata faida iliyokuwa kubwa sana. Hadha billahi tawfiq.